Jina langu ninaitwa Chediel Godfrey Senzighe, ni msaidizi wa kisheria kutoka Kituo cha Wasaidizi wa Kisheria Morogoro. Wengi wamezoea kutuita Morogoro Paralegal Center, MPLC. Leo nitazungumzia mirathi, isipokuwa nitajikita kwenye mchakato mzima wa taratibu za kisheria katika kufunga mirathi. Wasimamizi wengi wa mirathi mara tu baada ya kuteuliwa kuwa wasimamizi wa mirathi, kutambua mali za marehemu, kuzigawa mali za marehemu kwa warithi halali wa marehemu, wakimaliza wanaishia hapo. Lakini utaratibu unamtaka msimamizi wa mirathi mara tu baada ya kumaliza mchakato wa kugawa mali kwa warithi halali wa marehemu, lazima arudi mahakamani, achukue fomu namba 5, aanze mchakato mpya wa kufunga mirathi. Kwa hiyo leo tutajifunza hizo hatua zinazofuatwa kwenye fomu namba 5. Utaratibu ni kwamba kwa kupitia ile fomu namba 5 ambayo ndio inakuongoza mchakato wa kufunga mirathi, kwanza lazima uandike jina la mahakama husika. Napozungumzia mahakama husika namaanisha kwamba ule mchakato wa mirathi si ulifanyika kwenye mahakama? Yawezekana mchakato ule ulifanyika mahakama ya mwanzo Singida, mchakato ule ulifanyika mahakama ya mwanzo Morogoro, mchakato ule wa mirathi ulifanyika mahakama ya mwanzo Mwanza, Arusha, Karatu, ulifanyika wapi? Kwa hiyo hapo sasa jaza jina la ile mahakama ya mwanzo ambapo mchakato wa mirathi ulifanyika. Hatua ya pili ni shauri la mirathi ni namba ngapi? Wakati ile mirathi inaendelea kulikuwa na namba ya kesi pale inatajwa tajwa, namba fulani, namba fulani, iandike ilikuwa ni shauri la mirathi namba ngapi, Uiandike pale mirathi namba ngapi. Hatua ya tatu au hatua inayofuata ni tarehe aliyeteuliwa msimamizi wa mirathi. Kumbuka huyu mtu awali palikuwa na kikao cha familia kilikaa kikamteua kwamba yeye ndio mtu sahihi wa kuweza kusimamia mirathi ya marehemu. Je, ilikuwa tarehe ngapi? Usiumize kichwa, unaweza ukarudi tu kwenye muktasari, unaweza ukarudi kwenye muktasari wa kikao cha kumchagua msimamizi wa mirathi, andika ile tarehe. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, unaingia kwenye taarifa muhimu sana za marehemu. Na taarifa hizi, kwanza jina la marehemu. Hapa lazima uandike jina lake ambalo lilitamkwa kwenye nyaraka zote za awali wakati mchakato wa mirathi unafanya nini, unaendelea. Kwa hiyo jina la marehemu, marehemu alikuwa anaitwa nani? Andike jina lake pale. Kwa mfano, mimi sinaitwa Chediel Senzighe, sio kama najichulia. Kama marehemu ndio mimi, pale kwenye kipengele cha jina la marehemu unaandika Chediel Godfrey Senzighe. Hilo ndio jina la marehemu, ni mfano. Kwa hiyo je, huyo marehemu ambaye unakwenda mahakamani kufunga mirathi yake, jina lake ni nani? Jaza jina lake. Hatua ya pili ni tarehe ya kifo chake. Alifariki lini? Alifariki tarehe ngapi? Mwezi gani? Mwaka gani? Lazima ujaze tarehe. Na hii wakati mwingine unaweza kuipata kwenye kile cheti cha kifo, huwa hizo taarifa zinakuwa zimeandikwa. Kwa hiyo tarehe ya kifo cha marehemu ni moja ya mambo ya msingi ambayo lazima uiandike kwenye fomu namba 5 ambayo unaitumia kwenda kwenye kufunga mirathi. Jambo nyingine ni mahali ambapo alipofia marehemu. Unajua swala la kifo sio appointment, upangi, linakuja tu. Unaweza uko kwenye semina ukafariki, unaweza uko safarini kwenye gari ukafia ndani ya gari. Kuna watu wengine wanafia kwenye gari, wanafia kwenye semina. Kwa hiyo je, huyu marehemu alifariki wapi? Inawezekana kwenda kwenye harusi, katoka Iringa kaenda Dar es Salaam kwenye harusi, kazidiwa, kafariki. Inawezekana marehemu alikwenda kwenye semina, anaishi Bagamoyo, kaenda kwenye semina Mwanza, Amezidiwa, kafariki. Inawezekana marehemu ametoka Dar es Salaam, anasafiri kwenda kwenye shughuli sehemu, katikati hapa kapata ajali, amefariki. Marehemu amefia wapi? Na wakati mwingine yamkini huyu marehemu alikuwa pengine labda alikuwa Babati huko, kafariki Babati, kaumwa ghafla, kapelekwa hospitali, kafariki. Kwa hiyo atakuwa tunasema marehemu alifia Babati. Marehemu alikuwa anakaa Dar es Salaam, lakini kaja Morogoro kwenye semina. Bahati mbaya afya yake imekwenda mgogoro. Alikuwa kwenye semina amekimbizwa hospitali ya mkoa wa Morogoro, lakini bahati mbaya madaktari wamempambania, wameshindwa kuokoa uhai wake, amefia hospitali ya mkoa Morogoro. Kwa hiyo hapa marehemu amefia Morogoro. Kwa hiyo hapa nazungumzia marehemu amefia wapi. Hizo taarifa lazima ziingie kwenye ile fomu namba 5 ambayo unakwenda kufunga mirathi. Eneo lingine ni anwani ya makazi ya mwisho. Sasa hapa lazima tuwe makini sana. Ninapozungumzia anwani ya mwisho ya makazi ni kwamba yawezekana mimi naishi Morogoro, lakini katika mihangaiko yangu ya kazi nimepata shughuli ya kufanya Mwanza, na nakaa huko miaka miwili mitatu na nafia huko huko, lakini anwani yangu ya makazi ni Morogoro. Lakini yawezekana mimi nilikuwa nakaa mkoa gani kwa mfano? Nakaa Iringa, eh? Lakini nikiwa Iringa nimekwenda Dar es Salaam kwenye semina, nimeugua ghafla nikafariki. Kumbuka anwani yangu ya makazi ni Iringa. Lakini wako baadhi ya watu ambao wanafanya kazi za kuajiriwa kwa mikataba. Mtu anaweza akafanya kazi Zanzibar, eh? Lakini kiuhalisia kabla hajaenda Zanzibar alikuwa anaishi wapi? Anaishi Songea. Lakini akiwa Zanzibar anafanya kazi kwa miaka pengine hata 10, 20, 30, lakini anwani yake ya makazi awali ni Iringa. Kwa hiyo hapa lazima uelezee anwani yake ya makazi huyu marehemu ni wapi, kwa sababu haya mambo ni ya msingi sana sana kwenye kuweza kutimiza mambo ya msingi ya fomu namba 5 wakati unakwenda kufunga mirathi. Fomu hii namba 5 ina mambo mengi sana. Kwa leo tuishie hapa, lakini wakati mwingine tutakwenda kuzungumzia kuhusu madeni ya marehemu.